Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wakati mwingine tena. Mi nasimama mbele yenu nitoe ushuhuda na ushuhuda mwingi kutoka pande ya nyuma, lakini siwezi kuingiza vile tuweze kupata time. Nashukuru kwamba nimesimama mahali hapa hivi siku ya leo ili nikaweze kutoa huo ushuhuda, nikaweze kuashame the devil.
Hey.
I glorify the living God.
Amen.
I say thanks to the living God.
Hallelujah.
Thanks to Shekinah, our Father, because he has done it for us.
Yes.
We've been coming here. We are four in my family, me and my two children and the father. Tumekuwa tukikuja tukiwa watatu sana kwa mara mingi kwa sababu ya mume wangu asikii vizuri, ako na hypertensive. He got a mild stroke twice. Lakini hayuko vibaya sana, lakini huwa tunaona kama ako slow, so tunaona tusimsumbue, tukimbie sisi mbele. Tumekuja kwa mara kadhaa na tumeona mabadiliko. Kuna jambo lilikuwa linamsumbua, ngawaje sijui kama ni Courts of Heaven ama ni the whole thing of coming to Shekinah Glory, kwamba amekuwa akikuwa na ndoto zingine mbaya sana. Zinamsumbua, anaweza amka kwa kitanda anataka kukimbia. Wakati mwingine analia lakini hatoi sauti ya kulia. Hata ukimwamsha ukimuuliza ni nini, hawezi kukwambia. Sasa nimezoea kwamba akiwa na ndoto anaweza mwamsha kumsaidia, sababu anasumbuka sana. Akiamka asubuhi tunamuuliza, unaweza kukumbuka nini ilikuwa inakutatiza usiku? Anasema hakuna kitu imenitatiza mimi. Tunasikia ni kama tunakuwa disappointed because tunashindwa ni vipi mtu unaweza kuwa unaota unatatisika hivyo na ukiamka asubuhi hakuna hata kabisa. Haizi sema eti ninakumbuka nilitatisika hivi lakini sikumbuki ni kitu gani. Anakuambia yeye hata hakuota. So sasa unashindwa, lakini tumekuwa tukimulilia Mungu. Hiyo hypertension yake inatu challenge kidogo, lakini naamini Mungu ataitoa. Asubuhi akiamka akipima pressure tunaweza ipata iko juu, like 180 over 120 over 110.
Amen.
Unampatia maji ya Shekinah akikunywa, umpatie 1 hour upime, imerudi kama 140 110. Ikifika masaa ingine inaenda juu. Naamini kwamba ni shetani anajaribu kucheza, lakini atashindwa in Jesus mighty name.
Amen.
Na niseme wakati tumeanza Courts of Heaven, yale mambo ambayo yametutendekea. Wakati tumefika Courts of Heaven last week, tukiwa mbele ya Courts of Heaven, mama aliprophesy kwamba kuna chicho langu, sikushikanisha vizuri kwamba ni chicho langu, maana najua linatatiza my daughter. Kumbe hata na mimi nilikuwa na hiyo tatizo na nilikuwa naichukulia ni kama ni kitu ya kawaida. Hata ukinitazama unaona ili jicho na ili hayatoshani au macho mawili. Sasa mimi nilikuwa nachukulia ni kama wakati mwingine niliumia hapa nikiwa mtoto. Sasa nilikuwa naona ni kama kuna kitu kilifanya jicho ili kuwa kidogo, na sikuona kama liko na tatizo ingine, lakini kumbe lilikuwa na tatizo tangu tuliombewa hapa. My daughter ndiye alikuwa na tatizo ya kusema eti akilala usiku anasikia ni kama yani anatatisika, anataka kutoa pasia. Pasia sio ya dirisha, pasia ya jicho lake. Hakuna pasia kwa jicho, lakini ana struggle kutoa. Saa ingine anafunga hivi ndiye hawezi kujua kama kwa hakika anaona ama haoni. Anafunga hili lingine anaona kweli hili jicho liko na tatizo. But she feels like something is blocking her. Anajaribu kutoa, haitoki, anawacha. Lakini tangu tuanze kukuja hapa, hilo jicho lilikuwa likimcheza shere. Linaenda, linarudi, linaenda, linarudi. Sasa last week wakati tulikuwa hapa, saizi ana confess kwamba limeenda in Jesus mighty name.
Amen. Hallelujah.
Then thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Then jicho langu pia ndio nikagundua immediately wakati tumetoka hapa mbele, nikiwa nimeketi hapo hivyo, nikaona mbona ile jicho linaona vizuri na mimi nimekuwa nikifikiria kwamba jicho liko hivyo.
Hallelujah.
I give glory to God.
Amen.
I give glory to God.
Amen.
I give glory to God.
Amen. Hallelujah. How is your son?
Thank you.
And how is your son?
And then
Mm-hmm. How is your son doing? Yes.
ako sawa, ako sawa.
Uh-huh.
Mama tena alisema jambo lingine, kuwa na maumivu kwa mgongo, back stabbing. Ilikuwa shida kubwa kwangu na kwa my son. Amekuwa akitatizika na tonsils na sore throat na tuseme breathing system. Akafika wakati mwingine akawa sasa mvua ikinyesha lazima hawezi kulala, ni kuketi tutaketi mpaka labda asubuhi ikuje. Asubuhi ikifika mchana ndio atapata usingizi ile ya kulala usiku. Sasa amekuwa mkubwa, Lakini unajua huwezi kukubali mtu anatatisika apumui, hujui kama hatakuwa nini. So tunashinda na yeye, hakae hivyo, anajaribu kuketi kwa kitanda, anajaribu kufanya nini. Mvua isitupate usiku ndio ombi letu ilikuwa. Sababu hatujui tutafanya nini. Na hatukuwa tunataka kuamini kwamba tuwekange madawa hapo for that. Tulikuwa tunaamini kwamba Mungu atatuondolea hili janga. Na sasa limeondoka. Tangu tulitoka hapa, mvua imenyesha mara mbili na hatuna hiyo shida kabisa.
Hallelujah.
I give glory to Jesus Christ and I thank God.
Wow. Amen. Amen.
I give him the glory.
Amen.
I glorify him.
Wow.
I give him all the glory. I give him all the glory.
Hallelujah. Yes, Lord.
Praise be to the name.
Hallelujah.
Praise be to his name.
Amen.
Glory be to his name.
Let's join her.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
I give you all the glory. I magnify your holy name.
Amen.
I extol you, Lord Jesus.
Wow. That's powerful. You know, I remember you calling when we were on air, and it's your daughter who called, and nakapatia kijana wako simu.
Yes. Yes.
Na mjamaa akajitetea akasema hii story ya shida, hii shida imuondokee.
Yes. Imuondokee, alisema hivyo.
What would go through his body kukinyesha ama baridi ikikuja wakati wa baridi?
Wakati wa baridi alikuwa anatatisika hata akiwa mdogo shule kwa tonsils.
Yes. Uh-huh. Yes.
Lakini hii tatizo la nini, this problem ya breathing after it rains, hata sijui imetokea wapi, maana imemwattack ikaniattack. It is like whatever attacks me attacks him. Rarely inaweza ni attack mwaje ama imwattack niwache. Hata wakati mwingine kuna vitu funny tu zinafanyika, unaweza chukulia ni vitu simple, lakini nakuja kuziona ni kama ziko na meaning, kwa sababu sitawezaje kutufanyikia watu wawili. Unatembea unasikia ni kama mguu wako umeteleza ukaenda hivi. The next minute ama the next hour ni Graham ata complain of the same thing. And later you can have a problem, he's the same one again ata complain of the same problem. There is a connection. Hata mama alikuja kuthibitisha hapa that he has that problem. Inatoka kwa, alisema ni kama inatoka kwa mchanga ya mamangu. So inatuattack sisi wawili. And then Beverly naye anatakiwa na I think mchanga wa, I don't know the grandfather from the father side. Sasa moyo wangu umekuwa ukinitatiza kwa muda for about since two, I can say 2000, but it comes and goes. Nasikia ni kama ni kitu ina pupuchika ndani, like it is splitting blood or something like a butterfly. Sometimes it comes and it makes me feel like I've gone dizzy for a second, na inaisha na inakuja tena. Nikaanza kuona ni kama wakati nakula mayai naisikia sana, so nikaiassociate na mayai. But brethren, hizi vitu tunaassociating na chakula tunakula. Mi naamini Mungu alitupatia hizo vyakula tukule. Sasa tunapokula alafu tunasema ndizo zinatufanya mambo hayo yote, mi naona ni kama tunamchukulia Mungu lawama, ambalo mimi sioni kama ni kweli. Ni mwili ulio na shida, na shida hii vyakula vingine ama whatever we associate our problems with inakuja kuchangia. Moyo huo tangu tulitoka Courts of Heaven, not even one day. I think I felt it maybe the same day or the following day, but from that time to this time, I've not felt it. Because imekuwa ikinitatiza mpaka hata nafikiria kwani moyo wangu unataka kusimama. Even when naenda kwa mashine ya blood pressure nikipima, naona iko sawa, because unachanganyikiwa, unashindwa sasa ni kitu gani. Wakati mwingine inaweza kuja severally, lakini sasa mahali iko naweza sema imekwisha in Jesus' mighty name. And I give all the glory to the Lord.
Amen. Hallelujah.
I give all the glory to the Lord.
Amen. Amen.
I give all the glory to God.
Yes.
I thank Apostle Miriam for standing in for us.
Amen.
I thank her for taking her time. Anachukua muda wake aweze kukaa kama ni kwa uviza ama ni wapi pale kwa madhabahu, atulilie usiku kucha, mchana kucha. Mtu mwanadamu kama mimi, mimi nimelala, mimi na watch TV, mimi nafanya vitu zangu, yeye bado ananililia hapa.
Yes.
Long live servant of God.
Amen.
Long live servant of God.
Amen.
May the Lord give you a lasting life.
Mm.
May the Lord give you strength and grace to stand for us.
Yes, yes.
I thank God for connecting me to his servant, to Apostle Miriam.
Yes. Hallelujah. Amen.
Then another thing I want to testify, I was forgetting, that backstabbing.
Mm.
Kwa mgongo ni katikati ya mapega na chini kidogo. Ndio Graham amekuwa akiumia akisema every time kifua chake kinafungana anakuwa na backache. Hata alikuwa anaambia another friend wakati mwingine kidogo akiwa nyuma kidogo, he's now 29. Alikuwa ananiambia ni jaribu kumu massage hapo kwa mapega.
And then with the time now he feels he's a big person, hawezi kusema hivyo. Lakini he tells the friends. Another time like December alikuwa anaambia rafiki yake aketi chini kisha amvute mikono nyuma na aweke magoti hapo katikati ya mapega aweze kumfinya hiyo uzito anasikia hapo, huo uchungu anasikia hapo. The same thing goes to me. Kwa kichwa, kwa kisogo, nilikuwa nasikia kama mtu aweke kitu kama hata kama ni mawe ama mbao. Unaona a frame kama ya 4x4. Mtu aweke hapo aweze kufinya, ndio sasa nilikuwa nasikia ni kama mishipa ya pande hii haifanyi kazi, kichwa inakuwa dizzy. Nikiwa hata nasema, nikiwa hata nikiomba nasikia nikaa nimechoka hapa, lazima nianze kusugua. Nikiwa kanisani nikiimba lazima nianze kusugua hapa, kwa sababu sasa inakuwa nzito na nasikia kama macho inakuwa mzito. Nianze kusugua hapa, ni kama blood is not flowing well, ndio iweze kuniachilia. Katikati ya mapega nilikuwa na shida kama hiyo tu, lakini yangu sasa ilikuwa inakuja ikikuja siwezi sema ni nini inailete, but sasa Graham was associating his na hiyo mambo ya kufungana kifua, because some of the nerves siko kwa lungs zimeshika mpaka huko nyuma, wakati unaangalia the spine.
Yes.
Sasa tukaona ni kama kuchoka kwa kifua ndio inachangia hiyo mgongo. Kumbe ni sisi tu tunajijasia maneno yetu. Tunapokuwa hapa, Roho Mtakatifu alisema vingine kwamba hiyo ni shida ambayo inatufuata kutoka kwa generation ya mama yangu, na ilikatika in Jesus mighty name.
Amen.
Ilikatika wakati tulitoka hapa. Mimi sijaisikia, yeye hayuko nyumbani, kwa hivyo hatujaongea aniambie kama imeisha, but I believe and trust that imekwisha in Jesus mighty name. I give glory to God the next time.
Amen. Yes.
I give glory to God and I forever glorify his mighty name.
Amen.
Glory be to his name.